KASACO TV, we make it happen.
Spit the beat, baby.
Toto body, ready shit one. I'm sure boy Shazi. Shazi. Awe, unavyotachi my body. Simu imepanda imeshuka kwa chini, unavyolamba ilokoni. Napagawa kabisa sijapiga msasa. Eti, msasa. Hakukatoto kamoto, mavazi yake kokoto, kanavojua kunidangia, kanavonichekesha mikamagia, simu ikipanda na kanyagia, mvua ikinyesha na mwagilia, chi kanavojua kunidangia, kanavonichekesha mikamagia, simu ikipanda na kanyagia, mvua ikinyesha na mwagilia, chi nikipenda napenda kweli, kipenda nikionga naonga kweli, kionga mimi nawe twatoka mbali, mimi nawe nikipenda napenda kweli, nikipenda nikipenda napenda kweli, nikipenda nikionga naonga kweli, kionga. Say, my baby unataka nini my baby? Magari ya kifahari my baby. Si, my baby unataka nini my baby? Majumba upete uchumba my baby. My baby unataka nini my baby? Magari ya kifahari my baby. Ay! Rafa kama Rafa. Kanavojua kunidangia, kanavonichekesha mikamagia, simu ikipanda na kanyagia, mvua ikinyesha na mwagilia. Kanavojua kunidangia, kanavonichekesha mikamagia, simu ikipanda na kanyagia, mvua ikinyesha na mwagilia. Nikipenda napenda kweli, nikipenda nazo, nikionga naonga kweli, nikionga. Aiwana na vela nawe, awe nitakufa na wewe, sijelewi mwenzie. Achu, kwani shingapi? Unataka pesa za shingapi? Kwani shingapi? Unataka pesa za shingapi?
Hivi ndo vile ambavyo tumeamua kuianza leo. Ngoma inaitwa Unataka Nini, na sisi tukuulize unataka nini tena baada ya kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi niseme asante sana kwa ambaye tayari umeshafanya hivyo. Asante pia kwa ambaye kila siku unakuwa ni mtu ambaye unataka kujua nini tunachokifanya, nini tunafanya, tunaweka nini, afu una bang. Asante pia kwa wewe ambaye una share kwa mafans na wengine ambao kuna namna hivi wanajikuta kwamba kuna kitu KASACO, kitu KASACO, kitu gani mimi sikijui hicho bana. Lakini wewe kuna namna inabidi ushare naye nini ajue kama tupo na tunaishi. Naitwa Official Roykan _255.
Alafu unajua nini?
Yeah.
Wanasema njia pekee ya kumfanya mjinga asiseme ni kumwambia kila anachotaka kusikia.
Yeah, of course. Yeah, inakuwa iko hivyo. Tumeanza leo, tumeianza kivingine tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea. Anaitwa Shazi, ngoma inaitwa Unataka Nini. Bana, hii hapa ni goma ambalo jamaa ameamua kulifanya. Nakumbuka back in the days alikuwa ni mtu ambaye anazungumzia sana hii ngoma yake. Sikuwahi kuipa muda wa kuisikiliza, lakini I swear the first day naisikia kuna kitu nilisikia, okay? Hii hapa imekuja.
Na challenge
Yes, of course.
zimeingia, zina yeah, challenge.
Challenge kuna namna tunaishi nazo hapo kati. Naitwa Official Roykan _255, niko na Raston 4G mzee baba. Alex Ali 26 number.
Unyama babu.
Yeah, lakini pia nafikiri niliwahi kukuambia kuhusiana na Isa kwamba tutakuwa naye kuanzia tangu pale ambapo tulianza episode ya pili mpaka basi, yani mpaka mumchoke, mpaka wenyewe mseme bana inatosha sasa.
Mjumbe
Isa, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Kakaida.
Yeah.
Na umekaa mtu.
amekaa kama mtu.
Kaka mtu, yani unajua.
Mimi kuna msemo nasikia unasema kwamba mtakuwa na mimi mpaka basi. Mabasi yale makubwa makubwa au madogo?
Basi lolote.
Sababu ni mtu mmoja.
Mradi ni basi.
Mabasi aina yoyote yani.
Haijalishi ni basi gani, ni mradi ni basi.
Naelewa, acha mzetu.
Yeah, Raston 4G mzee baba.
Hali ni gani kipande hiyo?
Nimejaa.
The MVP.
Yeah.
Alex Aliton 6 number.
Unyama, kodi baba.
Una hali gani leo?
Sana. Unajua moja katika vitu ambavyo vimetutoa ujinga ni kuamini kwenye kompyuta ndo kuna nyimbo yote mpya.
Of course. Of course me.
Unajua tuliishi hivyo zamani. Yaani mtu anajua tu nyimbo mpya inapatikana studio.
Okay.
Sana na mita, yani mtaani kwenu.
Kwa wale ma library yale.
Mimi nakumbuka back in the days, nilikuwa nafanya kazi kwenye library fulani hivi na bana bana nyimbo na nini na nini na vitu kama hizo.
Library.
Yeah. Nakumbuka siku moja alinipa faza, alinipa flash disk yake.
Unaielewa hiyo babu?
Naelewa.
Alinipa flash disk yake akaniambia, "Wewe, hakikisha hapa ndani unaniwekea movie fulani, vitu fulani vya kizamani." Mimi nikaenda hivi chimbo narudi nikamwambia, "Wewe, nimeangalia kwenye kompyuta nimekuta haimo."
Amna.
Akasema,
We.
We.
"Si ungeandika tu na inakuja yenyewe."
Yaani hauko serious. Yaani wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa naamini kwenye kompyuta wewe kuna faili moja inaitwa Abafind. Ile pale. Nikikosa pale najua basi hiyo ngoma sina pa
Basi.
Unajua ni vitu ambavyo vilikuwa vina sema tu kweli tunaenda na muda.
kuipata.
Unajua ni vitu vingine tunatakiwa kwa tuwashukuru wazungu.
Tunaenda na muda by the way, yeah.
Wametutoa mbali sisi wa Afrika.
Ushaona bana.
Unajua zamani uzunguni mimi na imani vilikuwa vipo na kule washikaji wenzetu wanatumia sana wifi.
Teknolojia imeanza kuwa kubwa sana kwa huko.
Yeah, kwa hiyo kule kukosa.
Yeah, flash disk ya kwanza nafikiri walianza kuishi nayo miaka 2006 hivi.
Umeona sasa?
Yeah. Yaani kwa hiyo kule kukosa.
Flash.
Lakini ina megabyte 50 za megabyte 40.
Umeona sasa?
Kupata flash disk ya 1 GB miaka ile haikuwa rahisi.
Ah, wewe ilikuwa kipengele.
Yaani haikuwa rahisi.
Bana, leo countdown tumeianza na ngoma ya Shazi. Unajua Shazi ni mtu ambaye amekuwa kwenye headline nyingi sasa hivi, kutokana na ni mtu ambaye sasa hivi ameamua kuwa ni mtu wa katikati.
Ni kweli.
Umeona.
Hataki kuwa upande wa nani. Nakumbuka back in the days kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Sabasaba, maonesho ya Sabasaba, Raston 4G mzee baba aliwahi kupiga story na Shazi mwenyewe na kuna ya kwake aliyofunguka. Unajua tukirudi nyuma, tarehe 30 mwezi wa 6, ndugu yetu bana alikuwa na shughuli yake.
Yeah, ni kweli.
Alikuwa na jambo lake.
Alikuwa na jambo lake ndugu yetu Nyago Bebero alikuwa
Nyagobero.
Nyagobero ndo anamuita.
na shughuli.
Sasa hivi anaitwa Nyagobero.
Unajua ni moja kati ya shughuli
Yeah.
Na taarifa imfikie.
ambayo ilikusanya watu wengi by the way, ilikusanya namba kubwa ya watu of course.
Ilikusanya kijiji.
Lakini miongoni mwa kitu ambacho kilikaa kwenye headline ya vitu vingi ni issue ya Nyago Avril Simba kutokuruhusiwa kuingia kwenye event yenyewe husika. Kila mtu alitoa maoni yake. Kila mtu alitoa maoni yake kutokana na hiyo issue imekaa vipi na yeye the way yeye anavyoichukulia.
Yes.
Lakini tulipata nafasi ya kupiga story na Shazi na alifunguka haya hapa.
Tupe ubuyu, okay?
Kwa sababu unajua sisi wasanii bwana, sometimes tunatumia akili ambazo hazipo sawa. Mimi napenda kuongea ukweli siku zote, ila mtani mind kufuatana na ukweli wangu mimi. Unajua kwa nini? Kwa sababu the first, nakumbuka kuna sherehe iliyopita nyuma hii ya Nyago hii. Nasikia Nyago kamfukuza nani ndo nani Visimba. Umeona? Lakini Nyago naye kazingua, kafeli. Ni mwanangu lakini kafeli. Lakini mimi siku zote huwaga napendaga kuongea ukweli. Unajua sometimes mshikaji kama msanii amekuja kwenye sherehe yako afu mwisho wa siku unamzingua, unamfukuza nini vitu kama hivyo, inakuwa haipendezi. Lakini kwamba hata Avi naye kazingua kwa sababu ninavyosikia mimi alikuwa bado hajalipia tiketi. Afu wasanii wote ambao wapo ndani wametoa tiketi. Afu mwisho wa siku amelipia hela, afu wewe unataka kuleta jeuri kwa sababu mimi ni Avi, bwana nakuja bwana wanangu mimi ni star. Hapana. Maisha sio hivyo. Japokuwa labda wewe ni mwanangu lakini mimi nipo ridhaa kukuchana.
Yeah, kusapotiana.
Niko hivyo ya. Yeah, nataka kusupport kwa sababu muziki wetu sisi endapo labda hujamsupport mtu unakuwa unafeli. Umeona? Na hata bila hivyo Nyago naye angeelewa kwamba hata yule jamani msanii wangu au mshikaji wangu, baadhi yetu tunafanya kazi. Na angemsupport kama mshikaji bwana mwanangu. Poa, kama ni hivyo basi fresh, na wewe utafanya kitu chako na mimi nitakuja, sina kitu lakini utanichukulia mimi kama mwanao. Umeona? Lakini kwa sababu baadhi yao wanatumia akili ambazo hazina fikra. Yaani unafanya kitu afu mwisho wa siku hazina malengo. Unakuwa unazingua, kazi inakuwa ni ndogo sana kwa wasanii wetu, wanafeli sana.
Anaitwa Shazi sasa huyo.
Yes.
Huyo ni yeye kutokana na maoni yake kwamba inasemekana kwamba Avril alikuwa bado hajalipia tiketi. Mzee baba, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulipata nafasi ya kuongea naye, itakuwa kuna madini mengi uliyachota kutoka kwake.
Yeah.
Hii issue imekaa vipi kitaalamu yani?
Yes, Shazi ni mtu wa pili kuzungumzia huo mchongo ulivyokuwa. Shazi ni taarifa aliyoitoa siku ile. Yaani mpaka tunakutana naye kuna kitu alikuwa kama kuna kitu Imekaa kooni hivi kuna namna anataka aseme sasa basi tena ndio hivyo muda ukawa.
Kuna namna anataka aseme jamani. Yeah.
Alivyoniona akasema okay bro, nimekuona, nimekufuma, njoo tu
Nimekufuma sasa.
Tuishi.
nizungumze hili swala.
Njoo nitapike.
Yeah. Basi Shazi ni moja kati ya watu ambao wameamua kuwa open katika maisha yake, ameamua tuache kupindisha Viswahili.
Okay. Inabidi niwe mwazi.
Yeah, niwe mwazi. Ukisikia hata content ya maneno yake anasema yes. Kuna mmoja kazingua kamzuia mwenzake asiingie, lakini kuna mtu amekuja bila tiketi.
Amekuja bila tiketi.
Na sijui kuna kitu walikuwa wanatafutana, maana baada ya siku hiyo tu kuna status, maana mziki wa saizi umehamia status.
Vijembe vimeanza kuwa vingi. Okay.
Status ni kweli.
Mziki saizi upo status huko, yani panapitwa ni pamoto vibaya.
Acha.
Yani mchawi bando tu.
Yaani kuna washikaji anadai kwamba mimi sitaki nijibizane naye. Nenda status kwake sasa.
Nenda status kwake.
Yeah. So
Unakuta kuna magazeti kule.
ili sakata tulichukulie kama linaibua bifu lingine jipya.
Okay.
Kwa hiyo Nyago anaenda kuwa na bifu lingine jipya kuanzia tarehe 30, maana bado haijathibitika.
Jipya.
Kuna ngoma imefutwa tayari. Avril kuna collab alifanya na Kirui, kashaiondoa kule
Yeah. Shaondolewa.
Imechinjwa hiyo kitambo sana.
YouTube, kashaichinja. Kwa hiyo utaona jinsi gani hili jambo linazidi kukua. Yani linazidi kukua. So by the way, mimi kwa upande wangu kama kinachoendelea kinamaanisha kujikuza kimuziki, hawaendelee.
Tuendelee, of course.
Lakini kama litaanza kuingia mpaka kwenye maisha binafsi, hawaache. Waangalie namna nyingine ya kuishi.
Okay.
Hey, au sio?
Alex Ali 26.
Mamen.
Yapi ni ya kwako?
Mjumbe, ngoja nitapike.
Kama mjumbe sasa.
Kwanza tuseme yote tisa. Unajua bana, Shazi ni mtu fulani ambaye kwanza anaishi ndani ya muziki.
Okay.
Na kweli anachokiongeaga sio uongo kwamba ameanza kabla yao. Na muda huo ameanza kabla yao alikuwa ni dancer. Ina maana alikuwa anacheza miziki ya watu ambao ni marong model wao mpaka leo. Kwa hiyo hicho kitu siwezi nikasema kwamba amepinga.
Okay.
Sema tu ni vile utawala, mtu akishaona bana mimi mtawala. Ndio vile mshikaji ndo hapa nambananisha sana. Nataka nitumie hii fursa hii kwa kumbananisha. Kwa ndio kitu ambacho mimi nadhani kwamba alifanyiwa Avril.
Okay.
Bana unajua bana, siku zote tukisema kwamba tuige wasanii, kuna namna unaweza kukuta msanii amefungua show, msanii mkubwa Diamond Platnumz afungua show, lakini Alikiba hajaweza kumwambia Alikiba azuilike hata kama ana tiketi.
Yeah.
Lazima, kwa sababu unajua nani msanii mwenzangu yule. Alafu kuna maisha yani. Baada ya hapa kuna maisha.
Kuna maisha yanaendelea.
Siwezi nikatoka mimi stejini, nitoke kwenye kiti nikamwambia mtulizeni huyo. Bana ametoa mpunga, sitaki. Mweke. Kwa hiyo unakuta kuna maisha fulani hapo ya ule udetector sasa. Yaani tutumie sasa nini maubavu. Kwa hiyo unakuta sasa Shazi mzee wa kusema nini tuongelee kote kote, au sio? Tusibague.
Mzee wa kuya
Yeah.
So bana, so tuongee huku, tuache huku, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi.
finalize.
Ni heri tukae sehemu tuongee yaliyopo moyoni. Kwa sababu mwangalie Shazi ni sio mtu ambaye wa kufunika mambo.
Hapendi, unajua Shazi hapendi kufunika kitu.
Yaani hataki baada tukio lifanyike leo kwamba eti lifumbiwe macho. Hicho kitu hakitaki. Alafu ukiangalia tena yeye Avril ni mshikaji wake, Nyagomani mshikaji wake. Kwa hiyo yeye lichi, yaani anakuambia lichi lichi.
Wote. Yaani kawachana wana sasa.
Na kuchana lichi.
Kwa ni msela wake wa msela wake.
Kwa hiyo anakuambia na kuchana lichi lichi, kama tutagawanyika tugawanyike kisera.
Lakini ukweli usemeke.
Ukweli usemeke. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naweza kusema kwamba aliongea kama mtu na ameongea kama mtu mzima.
Okay.
Unajua maana wanakuambia kwa kilugha chetu nzushitakulia nyama itolemu.
Okay.
Unaona, kwa hiyo alisikia akasikia alafu akatoa ya kwake. Kwa hiyo akamtaja kila mmoja makosa yake.
Alafu akatoa ya kwake, okay.
Huyu alikuwa na kosa la kuto kuchukua nini?
Ticket.
Kadi.
Ana kadi.
Lakini ukiangalia kama mshikaji mpaka amegomewa tu hela yake mlangoni, hakuna uwezekano wa kupa. Sidhani kama hata kadi alipelekewa.
Okay.
Tukiangalia tuko hapo katikati. Tuachane nayo isiwe kesi. Mjumbe ameniambia, mjumbe basi.
Bana mjumbe sasa kwa upande wako na wewe. Hii issue imekaa vipi kwa upande wako?
100.
100 hapo. Ngoja kwanza niweke mic vizuri make issue imekuwa
100.
Maana kwanza nicheke.
kubwa zaidi. Make kwanza nicheke. Labda cha kuongea ni kwamba mimi sioni makosa ya Avril kutochukua tiketi na kuenda kama msanii mwingine.
Okay.
Maana hata ninavyoelewa Diamond anaandaga show. Hakuna msanii ashaitozwa hela.
Kwenye show yake.
Okay.
Na haitawahi kuwa. Hii taarifa imfikie dogo, Nyago imfikie, alichokifanya ni ushamba. Na aleta ukambi kambi wakati dogo ashaenda mbali. Huo ni ukambi kambi.
Kitaalamu sasa hiyo inaitwa.
Kitaalamu zaidi kabisa hapo amekosea, akakosea parefu. Ule ni msanii. Msanii hawezi kuchukua kadi, haiwezekani. Hivi unaamini kwamba media tuseme mfano King Villa imeandaa event, wewe unaweza kununua kadi?
Yaani kuna kitu kama mwaliko bana,
Hapana.
Umeona eh?
Umealikwa.
Umeona hicho kitu eh?
umealikwa mahali.
Ndo alipofeli jamaa. Sema tu Shazi hakutaka kuelewa nini maana ile beef. Tuseme tu ametokea parefu, ametokea mbali, hiyo beef sio kwamba eti kwa sababu ya event, hapana.
Imeanza jana wala leo.
Sawa, so ina muda, sio inawezekana.
Inawezekana ina muda. Ina muda.
Ina muda.
Sema tu ilikuja kumburuka hapo ambako jamaa kafanya hivyo ndio ikaja kuona kama amekosea.
Si kila kifo lazima kiwe na sababu.
Yani Harvey hana makosa yoyote.
Technically, yeah, of course.
Hana kabisa. Diamond anaweza akaandaa show. Harmonize wana bifu naye. Akienda mlangoni hawezi kuzuiliwa.
Anaingia babu.
Ataingia tena hawezi kutozwa hata 100.
Of course.
Yeah.
Hiyo ni first ambayo tumekuwa nayo leo. Unajua imekuwa masikitiko sana kwa sababu hakuna aliyetarajia, right? Lakini pia siku hiyo hiyo ya Sabasaba tulipata nafasi ya kukutana na mtu ambaye back in the days miaka kadhaa nyuma kuna tukio ambalo liliwahi kutokea bana. Ni kijana ambaye nafikiri alizungumziwa sana kwa hapa kwetu, alibamba kwenye vichwa vingi vya watu kujiuliza sasa vipi hali yake, anaendeleaje mpaka dakika hii na nini na nini na nini na vitu kama hizo. Tulipata nafasi pia kukutana naye. Ni kijana ambaye aliwahi kuwa ni mwanamuziki. Unajua kwenye muziki hamna kitu muhimu ambacho kinahitajika kama mdomo ambao inabidi uimbe vocal fulani. Sasa ili unajua siku zote mdomo aseme, ili mdomo useme unahitaji shavu.
Shavu ya
Sasa hapo kati bana, ndani ya shavu kuna kitu kinaitwa ulimi. Kuna kijana ambaye aliwahi kukatwa ulimi bana.
Ndio.
kukatwa ulimi, kukatwa au kukatwa hii
Nafikiri hii story unaijua. Back in the days, muda mrefu sana nyuma umepita.
Alikatwa ulimi au
Kuna
au mimi sielewi sasa, ndio mimi nataka nijue hapa.
alikatwa kauli? Wamemkata kauli au ulimi? Babu, fafanua hapo ili tuende sawa.
Okay.
Maana usije kaniambia nijibu wakati sielewi nini kinaendelea.
Ulimi.
Okay, safi. Kijana mwenyewe ndio huyo hapa, nafikiri ya kwake hayo hapa.
Ya kukua kwangu kimya ni kwamba kuna matatizo fulani ambayo yalinikuta, yani ambayo yaliyonikumba kuhusiana na kukatwa kwangu ulimi. Yani ilikuwa nani ajali ambayo ilinikutaga kwa demu ambayo nipendaga naye. Kwa sasa ndio tuma nikae kimya kwa kwenda Kongo kupata matibabu, mpaka leo nimerudi, nimeshakuwa na siku mbili hivi nipo kwa kempo hapa.
Ilikuwaje hilo janga lilikuwaje? Yani ajali mpaka ulimi huo pufu vipande, ilikuwaje?
Ilikuwa swala tukifanya tu mapenzi, labda inaweza kuwa kisukumizi, maana kwa watu ambao walikuwa wanipendi kile kipindi, labda inawezekana, maana siwezi jua mimi, maana demu mwenyewe anasema sio kudhamiria nini, lakini mwisho wa siku nachukulia poa poa nini, si unajua maisha. Leo mimi mzima, God ka bless, nashukuru sana kabisa. Yeah.
Okay. Ni kitu gani umemiss kwenye game tokea umepata ajali mpaka leo? Kuna vitu umemiss. Kitu gani umemiss sasa hizi?
Yes, nimemisi sana kuimba. Yaani nimemisi sana kuimba, na mwezi huu naanza kabisa rasmi kuimba. Na channel yangu inaitwa Grace Boy Tempanado. Yes.
Yes, oya, kuna washikaji wanakutazama hapa right now, sawa? Waangalie kisha uambie kwamba wakati unapata ajali kuna kazi gani uliacha store ambayo unaanza nayo au unaanza na mpya?
Yes. Naanza na kazi mpya sana, kali sana. Kama mtu anaweza sema tu. Inaitwa My Friend. Ko ni kitu ambacho kitakuwa kikali sana na watanipokea kwa channel yangu ya Grace Boy Tempanado. Yes.
Yeah.
Yeah.
Yani issue ilikuwaje? Ilikuwa night fulani, sijui ilikuwa maadhimisho ya siku gani ile, lakini kulikuwa ki event cha usiku.
Okay.
Washikaji wakajidunga, yani vyombo vya kutosha, yani
Vyombo vikakaa hapa sasa ni kwamba
Wakala mambo yao.
wakamwagilia moyo.
Misuli ya waganga, mganga kuishaga.
Yani wakamwagilia moyo ukamwagiliwa kweli kweli. Sasa ikafika mida jamaa akawa amepata dem.
Wakauloweka.
Wakatoka vichochoroni.
Hebu nikukate kwanza hapo kwenye kula vyombo. Alikula vyombo sana mganga, sijui wa Arusha alikutwa amezima geto.
Alikula mirungi. Tupe madini mzee baba.
Sasa wakati amemchukua demu akaingia vichochoroni.
Ende.
Kutaka kuvunja ile amri ya sita kule.
Amri sasa ambayo amri unajua haijajieleza hiyo.
Na waga ni amri gani kwanza?
Yaani hiyo amri inasema usizini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo walitaka wasiende kuzidi.
walienda wakaivunja hiyo amri.
Walienda kuvunja 600.
Lakini hawajaivunja maana alikuisha.
Alikuisha. Katika harakati demu huyo
Haijavunjika.
Kuna robo hamri.
akang'ata ulimi wa mshikaji.
Robo hamri ilifanyika.
Kipande
Hawakuifikia.
Pande.
Ulimi ulikatika mzee.
Ikaokotwa, ikafungwa kwenye karatasi kama andazi.
Ikaokotwa, ikafungwa. Baada ya kupiga piga kelele pale watu walikuja faster. Bado hivi ni wa moto, urudisheni tena mdomoni, aendelee kushikilia. Afu apelekwe hospitali. Dogo kapelekwa hospitali, basi hatua za kwanza zikachukuliwa, wakaona okay matibabu hayatoshi, basi harakati zikafanyika, ya ndo vile kapona.
Akaenda DR Congo.
Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi anao babu.
saizi anao.
Akinywa chai anasikia kabisa inaungua.
Hiyo issue nzito baba.
Ishu nzito.
Kwa hiyo kama
Ulimi babu. Kuna watu wana viungo boshe ni duniani hapa. Kuta mtu ana kidole kumbe, yani hata kama kikiweka kwenye nani mafuta ambayo anakaanga maandazi, akiweka hivi anachomoka, ni ngoma fresh tu.
kwenye asidi yani hamna kitu. Mtu yuko salama.
Ukimuuliza oi unyama, anakujibu unyama.
Unyama baba, unyama.
Kwa hiyo kama kwa sababu hilo ni tukio la pili.
Of course.
La kwanza ilikuwa ni jaribio la ubakaji.
So unakumbuka yule blaza anafunguaga nani size ngapi na kidole chake?
Hiyo jamaa. Nani fundi nani?
Anaspana.
Fundi Jamaica.
Acha kumtaja, utapigwa makofi. Muone udogo.
Utakuja kufa kijana.
Utakuja ufe.
Nilikuwepo.
Kwa hiyo tukio la kwanza lilitokea, lakini yule mshikaji wa kwanza ilikuwa ni kwenye harakati, alikuwa anataka aforce.
Masuala ya Toriani Kurenge.
Sasa katika kuforce
Tulia ni kurenge.
demu akaangalia nyuma kuna mtu tatu. Sasa nikizembea hapa nachukuliwa.
Marcelo ananichukua.
Basi akaweka mtego, yule mshikaji akaingia kwenye 18 huyo.
Jamaa kajaa huyo hapa.
Yaani
Alivyong'atwa wale wenzake wakakimbia.
nataka nipate ukweli.
Lakini kwa huyu wa pili, huyu dogo mshikaji hapo.
Yalikuwa ni mahusiano yani.
Haya, yani walikuwa ni mahusiano, wamekubaliana, oya basi twende.
Ilikuwa relationship kabisa.
Sasa wapi?
Kwa hiyo dogo hata kuleta mambo ya mjini, tunaitaga sange watoto wa Ilagala. Wanataka kumla mzigo.
Wauni. Nenda kupika na kupakua.
Yeah.
Sange babu. Ni ile mshikaji anachomoa mwingine huyo hapa anaota kaa uyoga.
Turia ni kurenge.
Wewe unataka wapi mama, haijaisha hii issue tu hapa.
Bado kimoja.
By the way, kijana sasa hivi anaendelea vizuri na amepromise kwamba ataendelea na muziki wake kaka Aida,
Msela mimi huyo hapa.
Yeah.
na magoma ametuahidi magoma yanaendelea kama kawaida. Eba.
Kawaida.
Isa kwa upande wako hii issue we hii imekaa vipi?
Kwa mimi kama mimi nadhani mshikaji kasema kwamba walikuwa na mahusiano.
Okay.
Ina maana labda kuna tatizo lilitokea hata hapo. Kabla yani tuachane na after. Yani kabla hiyo issue haijatokea, ina maana labda palikuwepo na kamzozo.
KASACO TV. We make it out.